Yeye ndo anaweza akawa na undani zaidi, lakini hata hivyo yako mijadala mingi sana ambayo inaonekana. Utakumbuka Dr. Nshala ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa front zaidi na kuzungumzia kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mijadala mbalimbali ya kitaifa, na hasa mjadala ulioko hivi sasa na unaochukua taswira mpya ni kuhusiana na mwendelezo wa sakata la serikali kudaiwa kukodisha bandari hapa nchini, sakata ambalo la uwekezaji baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kupitia kampuni ya DP World ya kule Dubai. Sasa sakata hili limechukua sura mpya licha ya kwamba tayari bunge limekwisha toa ridhaa yake, lakini tayari kuna watu wale ambao hawakubaliani na uwekezaji huu akiwemo Dr. Nshala wameonekana kuikosoa serikali mara kadhaa, lakini si kukosoa tu, swala wameenda mbali zaidi. Mfano mawakili kama akina Alphonse Lusako wamefikia hatua kabisa ya kwenda mpaka mahakamani, na wiki iliyopita kwenye mahakama kuu kanda ya Mbeya wamefungua kesi ya msingi kabisa wakiishinikiza wakiomba mahakama pengine kutoa tamko ama tafsiri rahisi ya kisheria kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Hoja yao ambao wanaisema ni moja kubwa ya msingi, ni kuhakikisha ya kwamba basi kuhakikisha moja kwa moja jambo pekee kubwa ambalo wanataka ni kuhakikisha tafsiri ya mahakama ikichukua nafasi yake. Pengine tumsikie kwa undani kile ambacho kilichopo, na hapa tumsikie akiwa anazungumza na waandishi wa habari.
Hiyo habari za asubuhi unaokaribia mchana. Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Dr. Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea. Vile vile nilipata kuwa rais wa Tanganyika Law Society, chama cha sheria Tanzania kuanzia mwaka 2019 hadi ule mwaka wa 2021, na vile vile ni mkurugenzi mtendaji wa Lawyers Environmental Action Team. Lakini nasimama hapa katika nafsi yangu nikiwa siwakilishi taasisi yoyote ile au yoyote ile, bali kama wakili na Mtanzania ambaye anatumia haki yake ya msingi ya kuweza kujieleza na kutoa taarifa, na vile vile ambaye anaikimbilia na kuomba jamii ya Watanzania kwamba kwa mujibu wa ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka jamii hiyo. Ni ibara ambayo inalinda haki mama wa haki zote za mwanadamu, kwani mwanadamu pindi anapokuwa hayupo au amekufa, hii haki inakuwa si ya kwake tena. Ningependa niisome. Ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inasema ifuatavyo: kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Mimi kama nina haki ya kupata hifadhi ya maisha yangu kutoka katika jamii ya Watanzania ambayo kwayo nami ni raia katika nchi hiyo, na kama sehemu ya jamii, kama mimi ambavyo natakiwa kuheshimu uhai wa kila mwenzangu ambaye ni Mtanzania au mwanadamu, vivyo hivyo nami natakiwa kupata haki au kupata hifadhi ya uhai wangu kutoka kwa jamii hiyo ya Watanzania. Sasa leo nimekuja hapa na nimeomba kuitisha mkutano huu wa waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari kwa lengo la kuweza kuwaambia Watanzania wenzangu na ulimwengu mzima kwamba nimepata habari za kuaminika kutoka vyanzo vya kuaminika kabisa ambavyo sitavitaja, lakini ni vyanzo vya kuaminika kutoka katika mfumo ambavyo vimenieleza kwamba Mara baada ya mazungumzo yangu katika Clubhouse, nadhani siku ya Jumamosi au Jumapili, ambapo nilizungumza kwa hisia na kwa uchungu mkubwa sana na kwa ukali dhidi ya utawala wa nchi yetu, viongozi wake kuanzia rais, makamu na waziri mkuu, na vile vile hata waziri Mbarawa, nikieleza kusikitishwa kwangu na kitendo cha watu kukodiwa hata kwenda kumkashifu Profesa Nguli, profesa mbobevu, profesa nambari 1 wa sheria katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Profesa Issa Shivji. Profesa Issa Shivji ni mzee ambaye ana miaka 77. Amefundisha pale chuo kikuu kwa miaka nadhani kuanzia mwaka 71 au kuanzia 72 mpaka hivi sasa, ambaye sasa amekuwa ni profesa nguli wa heshima. Zilipandikizwa maneno yaliyosemwa dhidi yake kwa watu ambao walijiita, wengine walijiita ni mashehe, yalikuwa yanasikitisha kwa mtu ambaye unamfahamu Profesa Shivji na uzalendo wake na utumishi wake uliotukuka kwa nchi yetu na kujitoa kwake kwa nchi yetu. Ilikuwa ni kwamba wale watu hawakuzungumza kana kwamba kwa niaba yao, bali kulikuwa na watu ambao wako nyuma yao. Na niliweza kumkumbusha rais ambaye nafahamu kwamba ana miaka 62, kulinganisha na mtu ambaye ana miaka 77 ni mdogo sana kwake. Kwa hiyo huwezi mtu kama tunajiheshimu katika jamii ya Kiafrika tunaheshimu umri, na mimi nikapenda kama raia kumkumbusha mtu. Na katika ahadi ya za tano ambazo mimi nilikuwa nikiwa mtoto mdogo na sabasaba yangu ya mwisho ambayo sabasaba ya tano ya mwaka 76, sijasahau, tulikuwa Njombe tunajiandaa na sabasaba hiyo ilikuwa inafanyika katika mkoa wa Iringa. Sisi tulikaa kama wanafunzi, tulikaa nje ya darasa kwa miezi mitatu tukicheza gwaride la kujiandaa kwa ajili ya sabasaba ya mwisho inafanyika uwanja wa Samora. Ule uwanja wa Samora ulipewa jina la Samora mwaka wa 76. Dada yangu ambaye alikuwa darasa la sita alifanikiwa kwenda kucheza gwaride la mwisho la sabasaba pale. Sisi tulibakia kucheza halaiki pale Njombe. Kwa Njombe katika mkoa, wakati mkoa wa Iringa. Sasa katika zile ahadi za mwanatano ilikuwa nisema kwamba kila mtu anastahili heshima. Kila mtu anastahili heshima, na kwamba vile vile nitasema kweli, fitina kwangu ni mwiko. Ni ahadi ambazo nazishikilia hivi sasa kwangu mimi ambaye sina chama chochote kile, licha ya kwamba nilikuwa mzungumzaji wa kwanza pale mwaka 99 91 mbele ya jopo la Jaji Nyalali alipokuja tume ya Jaji Nyalali ilipokuja pale chuo kikuu kupata maoni ya jumuiya ya chuo kikuu, na sisi ndio ambao tulikuwa tulifunga ule mjadala. Ilikuwa mzungumzaji wa kwanza, na nikakazania kwamba lazima nchi yetu iingie katika mfumo wa vyama vingi. Ni mfumo ambao ninaupenda na kupigania. Lakini nadhani ile ahadi ambayo nilipata tokiwa nikiwa mtoto mdogo ni ahadi ambayo inaendelea kukaa katika roho yangu na hisia zangu na inaniongoza katika maisha yangu, na bahati nzuri vile vile inaungwa mkono kabisa na vitabu vyote vitakatifu. Lazima mwanadamu amheshimu mwanadamu mwingine bila kuheshimiana. Na hiyo hali, ibara ya 12 ya katiba ya nchi yetu inazungumzia kwamba vile vile kila mtu anastahili heshima. Sasa ndio maana nikazungumza kwa hisia kubwa kutokana na kwamba tunazungumzia rasilimali mama, rasilimali nyeti ya nchi yetu ambayo ni bandari. Bandari ni sehemu ya ardhi na vile vile ni sehemu ya maji ya nchi yetu. Tunazungumzia maji ni uhai, na vile vile kwa sababu bandari na ardhi vinaungana, basi tunazungumzia rasilimali mama ya nchi yetu. Hata kama tusingekuwa na madini, madhari tuna ardhi na madhari tuna bahari, hali yetu ni njema kama tukiwa ni watu ambao tunatumia akili zetu vizuri. Kwa hiyo nilizungumza kwa hisia kali, na kwa kweli maneno yangu nasimama nayo kwa sababu sina sababu ya kuyarudisha kutoa nyuma. Lakini ni kwamba tumejenga utamaduni wa kwamba mkubwa akosei wala mkubwa akosolewi. Sasa hizo habari vyanzo nilivyovipata na kuweza kutoa taarifa hizo kwa umma wa Watanzania kwamba kuna njama za kuondoa uhai wetu. Kwa hiyo nimezoea Vitu vya namna hii, lakini kutokana na yaliyojitokeza kuanzia wakati ule wakina Ulimboka, Mwangosi, kaja baadaye Beni Sanane, Azory Gwanda, kule tumeona wakina Mawazo na wengineo, na vile vile kupigwa risasi kwa namna ya kinyama na ya ajabu kwa Tundu Lissu. Basi haya ninayosema sio kwamba ni mawazo kwamba mtu ameota tu ndoto au anajisemea, bali ni kwamba ni vitisho ambavyo ni vimeelekezwa kwangu. Na vile vile leo asubuhi nimepata taarifa wakili mwenzangu Boniface Mwabukusi ambaye naye anatetea ile kesi ya kule Mbeya, naye amepata vitisho kama hivyo kama vya kwangu mimi. Kwa hiyo sio nasema tu kwamba ni mimi peke yangu Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala ambaye ametishiwa, bali hata wakili Boniface Mwabukusi na yeye maisha yake yako hatarini. Hiyo ndio nchi ambayo tunayo. Hiyo ndio nchi ambayo viongozi wetu wanataka kutuaminisha kwamba tuwe watii kwake na tuweze kufuata na kubali kuishi. Nakataa kwamba mtu hawezi kuishi katika nchi ambayo ni jamhuri na watu wengine wakawa na leseni ya kuondoa uhai wao. Mwenye leseni pekee anayetambulika ya kuondoa uhai wa mtu hapa duniani ni Mwenyezi Mungu, ambaye yeye mwenyewe ndiye ambaye alitoa uhai kwa kila kiumbe na wanadamu wote, na yeye ndiye ambaye ana ruhusa na mwenye mamlaka ya kutoa uhai huo. Lakini kuna watu wenye nia mbaya, watu ambao pengine wanaongozwa na mioyo ya kishetani, mioyo ya uovu, ambao wanaamini kwamba wao wanaweza wakakatisha hizo leseni. Na kweli kuua watu kupo, watu wamekufa, watu wamejeruhiwa na wamepata matatizo makubwa. Basi ndio maana nikaona kwamba nije kwa umma wa Tanzania niweze kuambia kwamba mimi Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala, maisha yangu yako hatarini. Kuna tishio kutoka ndani au kuna maagizo kutoka ndani kwamba nitapatikana mimi niteketezwe, niangamizwe na niitwe, nianze kuwa na jina refu la kuanzia jina la marehemu Rugemeleza Albert Kamuhabwa Nshala. Hayo ndio mambo. Tunapozungumzia huu mkataba wa bandari, ni mkataba ambao umesainiwa au una kibali cha namba 1 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kibali hicho wala sio cha kudanganya, kinaonekana kabisa katika kiambatanisho kilichopo. Kuna saini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hata kama kuna matatizo makubwa ya kiuandishi yalijitokeza, kibali hiki kinasema kwamba Rais Samia alimruhusu Profesa Mbarawa, kwamba Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge asaini mkataba sio tu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania bali pia na serikali ya Dubai. Kwa hiyo Mnyaa alitakiwa ndiye ambaye asaini sehemu zote mbili kwa mujibu wa agizo la rais. Naomba msome. Mkiangalia anasema instrument of full powers. I, Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, do hereby authorize and empower Honorable Professor Makame Mnyaa Mbarawa, MP, Minister for Works and Transport of the United Republic of Tanzania, while in Dodoma, to sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai. Sawa sawa, eh? Asaini mkataba huu kwa niaba ya serikali mbili. Hayo ndio maagizo ya rais wetu kwamba Mnyaa Mbarawa alikuwa anatakiwa asaini mkataba huu kwa niaba ya nani? Serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na serikali ya Dubai. Lakini sivyo, Mbarawa tu kasaini kwa niaba ya nani? Ya upande mmoja. Lakini maagizo yake ilikuwa ni kwamba yeye asa, lakini hapa hatujaambiwa kwamba alitakiwa asaini mkataba.
Haizungumzii kwamba asaini mkataba. To sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai concerning economic and social partnership for the development and improving performance of sea, lake ports and lake ports in Tanzania. Kwa hiyo hajasema asaini mkataba. Amesema asaini kuhusu nini? Masuala ya nini? Kuhusiana na nini? Mambo yanahusiana na mambo ya kiuchumi na ya kijamii, ushirikiano wa kijamii, lakini ni kitu gani? Hajasema ni mkataba. Lakini kilichosainiwa hapa ni nani? Ni nini? Ni mkataba. Kwa hiyo unaweza kuona hata agizo lenyewe lilikuwa na nini? Lina matatizo. Sasa madhari huu mkataba umesainiwa kwa kibali cha rais, ni mkataba wa aina yake. Mikataba mingi ambayo tumeiona huwa hatuoni kibali cha rais. Huu tumekiona. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku ni kwamba ni mkataba ambao unamuhusu moja kwa moja rais wa nchi yetu. Ibara ya 27 1 na 2 zinasema, na vema nikawakumbusha Watanzania, kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Huu ni wajibu tunaopata chini ya katiba ya nchi yetu. Wewe na mimi tuna wajibu wa kulinda mali asilia ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mali inayomilikiwa na serikali. Tuna wajibu huo huo wa kuilinda hiyo mali. Kwa hiyo tunapopiga kelele kuhusiana mali ya asilia ya nchi yetu, tunatekeleza jukumu takatifu tuliopewa na katiba yetu, ambalo sisi wenyewe wananchi wa Tanzania tulijipatia, kwa sababu katiba ni maagano ya wananchi katika nchi, jinsi gani wanataka kufanya nini, kujiongoza na kuweza kusonga mbele. Wananchi wa Tanzania tulisema kwamba kila Mtanzania au kila mtu tena wala kila mtu anaishi katika nchi hii ana jukumu la kulinda hizi mali. Hatuna kimbelembele cha Mwajuma. Tunazungumzia mali ambayo ni mali yetu. Mali ya umma ni mali ya watu wa nchi ile. Wewe na mimi tunamiliki bandari. Wewe na mimi tunamiliki nini? Maziwa. Tunamiliki nini? Mbuga za wanyama. Tunamiliki hewa. Tunamiliki nini? Maji. Sawa? Ni mali zetu sote ambazo kwazo tunatakiwa tuzilinde na tuziheshimu. Sasa tunapozungumzia swala la bandari tunazungumzia kufanya jukumu hilo takatifu. Sasa na ibara ya 26 26:1 inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu ana jukumu la kuitii. Sasa unavyopinga haya mambo, baada ya watu kufikiria na kusoma katiba vizuri au sheria au kukumbushwa majukumu yao, wanakataa. Tukienda ibara ya 9, ibara ya 9 che, kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa jumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine. Tunatakiwa tufanye hivyo. Kwamba maendeleo ya uchumi wa taifa yanakuzwa na kupangwa kwa ulinganifu kwa pamoja. Tukiruka hapo, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yanatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yanaelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. J, kwamba shughuli za uchumi haziendeshi kwa njia zinazoweza kusababisha ulimbikizaji wa mali au njia ya kukuza uchumi katika mamlaka ya watu wachache binafsi. Huu mkataba unalimbikiza mali zote za nchi hii katika bandari zote katika mikono ya nani? Ya DP World, kampuni moja binafsi. Sawa? Sasa haya ndiyo yote ambayo yanatufanya tufanye nini? Watu tunyanyuke na tupinge. Sasa kutekeleza majukumu ya katiba kumbe kwa wenzetu serikalini ni kitu ambacho hakikubaliki. Jibu lake ni kuangamiza wale ambao wanatekeleza majukumu ya katiba Na kusimama kwamba hizi mali zisichukuliwe. Sasa nadhani juzi mmeona umevuja huu mswada au mswada ambao wa marekebisho ya sheria ambao unaitwa Written Laws Miscellaneous Amendment Act, sheria ya mabadiliko mbalimbali ya namba 2 ya mwaka 2023. Mwaka 2017 mnakumbuka ndugu wananchi, Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania lilipitisha sheria the Natural Wealth Permanent Sovereignty of Natural Resources and Natural Wealth Negotiation of Unconscionable Contracts and Terms. Hizi sheria zilitaka kwamba mikataba yote ambayo inahusiana na rasilimali za nchi yetu inazungumzwa au inajadiliwa na makubaliano kufikia kwa namna ambayo ni kuhakikisha kwamba hizo mali zinakwenda kwa namna ambayo ni kwa manufaa ya wananchi, na bunge litakuwa na nafasi, na kwamba kila kitu kitakuwa nini kinaendeshwa kwa wazi. Mabadiliko haya yanaondoa hivyo vitu. Yanasema mambo yanayohusiana na masuala ya nini, ya bandari za maziwa na bandari za baharini, hizo hazitakuwa tena sehemu, hazitabanwa na sheria hiyo. Mnufaika mkubwa hapa ni nani? DP World. Kwamba ukisema kuna vipengele vibaya vya mkataba wa DP World viende vikajadiliwe, sheria inasema ile hiyo haihusiki. Haya mambo DP World hawahusiki. Sasa ibara ya 13(1) ya katiba ya nchi yetu inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wote. Dhana ya kwamba tu sawa mbele ya sheria, inakuwaje wengine wanabanwa na sheria hii, DP World afanye nini? Abanwe. Hapo kuna usawa mbele ya sheria? Sasa ndio mwisho wa siku tunasema kwamba yale manufaa ambayo tunatajiwa kwamba tutayapata kupitia mkataba huu, si ndio? Ni ya nini? Ni ya uongo. Wazungu wasema mirage, yaani ni mazinga ombwe tu, hakuna. Na tunahalalisha uchukuaji wa mali za nchi hii kwa namna ya nini? Ya ajabu. Tunazungumzia ile ibara ya 27(2) ya katiba ya nchi yetu inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kulinda ibara, watu wote watakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Naomba nirudie tena, watu wote watatakiwa na sheria kutunza vizuri mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja, kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu, na kuendesha uchumi wa taifa kwa makini kama watu ambao ndio waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Sheria, katiba inaagiza kwamba sheria zinazotungwa zihakikishe kwamba rasilimali ya nchi yetu ifanye nini? Inatumiwa kwa umakini, kwa namna ambayo kwamba sisi ndio ambao ni nini? Ni waamuzi wa nini? Wa majaliwa ya nchi yetu, wa hali ya baadaye ya nchi yao. Tunapewa jukumu la kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu, mali za nchi yetu, mali za pamoja, mali za nchi na mali za nini? Za pamoja, zinatunzwa kwa namna ambayo ni nzuri. Vile vile maana yake tutaondokana na umaskini, lakini tuna jukumu takatifu la kuhakikisha kwamba tunaviachia vizazi vijavyo hali ambayo ni njema. Sasa hii hapa tunavipoka, sio tu kwamba tunakipoka kizazi hiki rasilimali hii, bali hata vizazi vijavyo. Je, sisi tumekuwa watunzaji wazuri wa rasilimali za mali za pamoja kwa kupitia sheria na kupitia mikataba hii? Ndio haya mambo ambayo nikasema nitayasimamia na nitayasemea. Nilifanikiwa, na mara nyingi sipendi sana kurudia kusema hichi kitu, lakini nilifanikiwa kusoma masuala haya ya mikataba hii. Nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada yangu ya kwanza ya sheria. Nimesoma shahada yangu ya pili katika chuo ya sheria katika chuo kikuu cha nini? Cha Harvard. Ndio Harvard Law School mwaka 96 97. Nikarudi hapa Tanzania 98 mpaka 2000 na ngapi na tatu. Nimefanya kazi pale LIT kama mkurugenzi, na nikaondoka 2003 kurudi tena Marekani baada ya kupata sekeseke la Bulyanhulu na kujua kwamba lugha ya hawa watu na ujanja ambao wanaufanya hawa watu wa nje sijaelewa vizuri. Ikabidi kwenda kufanya nini? Kusoma tena. Nikaenda kusomea masuala ya sheria za kimataifa za uwekezaji, nikazania masuala ya nini? Ya madini, na vile vile nikiangalia masuala ya mafuta na gesi. Kwa namna hiyo nimesoma huko, na baada ikiwa vile nasoma vile vile nikaenda kusoma sheria, shahada nyingine ya pili, niliunganisha kwa pamoja, nasoma Yale, nasoma na Harvard. Nikaenda Harvard School of Environment ambayo siku hizi ilikuwa School of Forestry and Environmental Studies. Siku hizi jina limegeuka, ilikuwa Yale School of Environment. Vyote hivyo viwili ni vyuo vina heshima yake kubwa hapa duniani. Nilipata utaalamu mkubwa kwamba nafaa vyema kurudisha kutumia hapa nchini. Nchini kwamba wengi hawaupendi, lakini nikipata nafasi ya kuutumia na kuusema na utumia na usema. Kwa hiyo haya zungumza, na nilipokuwa hapa ni kufundisha na madini, na ambao nafundisha nao ni wanafunzi wenzangu wa nini, wa SJD au shahada ya udaktari. Masuala haya nimeyatalii na kuyaelewa. Kwa hiyo ndio maana nikiona nikafu nikasikia maneno mengine yanakuwa ni nini, ni porojo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikaja hapa nikaona kwamba niwaeleze Tanzania kama mtu ambaye ni Mtanzania na ni mtu ambaye anashikilia imani yangu. Nimekuja hata na Biblia yangu. Niko nazungumza nikiwa nimeshika Biblia, nasema nilichokisema kama Mwenyezi Mungu anaona kwamba ni uongo kwa kushika Biblia hii, nianguke chini niondoke hapa duniani. Sisemi kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie, bali nasema kama niliyoyasema ni ya uongo, naomba uhai wangu Mwenyezi Mungu afanye nini? Auchukue. Ni Mkristo, ni Mkatoliki, kwa miaka yangu 57 nimeyaona mengi. Lakini nikasema vile vile ni Mtanzania, na iheshimu katiba ya nchi yangu licha ya udhaifu wake, lakini ndio tulionayo. Tutafanya mazuri, tutatumia mazuri yaliyomo katika umu kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu bado inafanya nini, inaendelea kusimama. Huwezi kuwa umekaa Marekani miaka 10 na nusu ukasema kwamba ningeshindwa kukaa Marekani. Wenzangu wewe, vijana wengi walifanikiwa kupata kazi, wakaenda waliomba nafasi zao za kazi, si ndio? Wakaenda kufanya kwenye big law firms. Wengine wenzangu wakubali kama profesa huko kule kwa mishahara mikubwa sana. Sababu wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao ambao ule mwaka 96 97 ya kuondoka ulimaliza, mishahara yao ilikuwa ni dola 22,000 kwa mwezi. Alafu na mwisho wa mwaka anapata bonus ya kiwango kizima cha mwaka mzima, anapata bonus hiyo. Penda nchi yangu. Siko tayari hata hivyo kukubali kupigishwa magoti, kunyamazishwa au kutishwa na mtu ambaye nafahamu na yeye alizaliwa kama nilivyozaliwa, anaenda chooni, anaumwa, anataka kula, anavuta hewa kama mimi na kama tulivyo wote, lakini mtu huyo hataki kujigeuza kwamba yeye ni bora zaidi kushinda sisi. Si kwangu mimi na si kwa Watanzania wenzangu wote. Lakini Watanzania wenzangu, kama basi ambao hawa wamechukua wenye dhamana za uongozi wa nchi yangu au za nchi yetu wameamua kwamba niondoke, napenda kuambia kwamba naipenda sana Tanzania Nimeifia, niko tayari kuifia nchi yangu, damu yangu kama itamwagika iendelee kumwagilia mapambano ya kulinda rasilimali za nchi yetu. Na hawa ambao wanafikiria hayo, yatakayowakuta ni mabaya sana kwao. Na wasii watubu, wafahamu kwamba siku ya mwisho watajibu. Watajibu si kwao tu, bali kwa vizazi vyao, vizazi 440 vya familia zao, vizazi 440 vya familia zao kuanzia sasa vitateswa na vitateseka na dhambi hiyo ambayo wanaifanya. Nimeyasema haya nikiwa na moyo mweupe, lakini ndugu zangu wa Tanzania, kama ndio mwisho wangu, nasema kwaherini, tutaonana paradiso. Asante kwa maswali. Kwanza napenda kusema kwamba sio kelele, ambacho tunasema ni sauti za uchungu, ni sauti za kilio, ni sauti za kufanya nini? Za kupinga rasilimali ya nchi yetu kuporwa au kugawiwa bure kwa watu wengine ambao tumeaminishwa kwamba ni wawekezaji, kumbe mwisho wa siku ni wachukuaji. Kwa hiyo hata hapa nilipozungumza, umesikia nikizungumza, nikiurudia bado mkataba na kuelezea nini ubaya wake kwa ujumla, ni kitu ambacho hakitafanya nini, hakitakwisha. Tutaendelea. Hii ngoma bado ni nini? Mbichi. Nilisema siku ile, nilimquote marehemu Marijani nani Rajabu, alisema hizo ni njama kusini pamoja na Afrika kutukosanisha kwa vituko hivi na vile, si ndio? Ili harakati za ukombozi fanya nini zisipate kufanikiwa, wanajidanganya. Sasa nikiarudia haya maneno kwa namna, kwa hali ya sasa, hizo ni njama za vibaraka wa ndani ya nchi yetu kutukosanisha sisi kwa vituko hivi na vile au kwa giriba hizi na zile, ili swala la kutetea rasilimali za nchi yetu zisipate kufanikiwa. Nasema wanajidanganya. Kama mnavyoona, licha ya kwamba vyombo vingi vya habari vile vikuu, magazeti na nini, tayari yamewekwa mfukoni. Mengine niliona katuni ya Masudi Kipanya akisema, akichora kwamba vimegeuzwa kuwa toilet paper ya wanasiasa au karatasi za chooni za wanasiasa. Bado wana umma wa Tanzania kutokana na manufaa makubwa ya kiteknolojia wameweza kuendelea kuwasiliana na kutoa hoja zao na sauti za kupaza sauti zao, wakipinga mkataba huu, wakipinga ugawaji huu. Kwa hiyo ni kwamba hatutakwisha. Lugha yangu lugha ni ya uchungu. Lugha ambayo ni ya uchungu hailingani na kile ambacho wananchi wamefanya nini? Wamefanyiwa au Tanzania imefanyiwa. Lugha yangu ya uchungu ni ya kuonyesha hisia na pengine ni lugha ya kuwaamsha viongozi wetu, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na wote waliohusika pamoja na wabunge, kujua kwamba hili ni swala la nini alikubaliki. Ni swala ambalo fanya nini alikubaliki. Yale ambayo tumetendewa kama Tanzania, kama Watanzania, lugha niliyotumia ni lugha nyepesi sana, ni lugha laini sana. Hasira zao, kuonyesha hisia zao, na viongozi wetu katika jamhuri wanapaswa wakubali kukosolewa kwa namna yoyote ile. Hatupendi tuondoe uhai wa viongozi wetu. Hatupendi kuona tunatumia njia za nguvu kuondoa viongozi wetu, lakini kuwaambia kwamba wanachokifanya sicho, Na kwamba huenda matendo kama hii ingekuwa hali ya kawaida, niliposema siku ile, hawa viongozi wetu wangekuwa wako mbele ya nini? Vyombo vya sheria tayari. Kama unakuwa na mfumo dhaifu ambao unamfanya mtu mmoja awe mfalme, awe na mamlaka ya kifalme, ndiyo maana mambo kama haya yanafanya nini? Yanaweza kutokea. Wenzetu hiyo Marekani, Uingereza, viongozi wetu wanafanya nini? Wanawajibika. Hapa kwetu tunataka kumkinga rais asisemwe, asikosolewe, si ndio? Aambiwe asante. Hata akikanyaga unasema umenikuna. Sivyo ambavyo mimi naamini. Nimechukua Biblia yangu hapa. Nimeishika Biblia takatifu yenye vitabu 72. Nimesema nilichokisema, nasimama nacho, wala sirudi nyuma.